Amini kwamba unaweza. Kosa la watu wengi ni kudhani kwamba kuna jambo fulani wapo watu maalum tu ndio wanaweza kufanya. Kumbe hata wewe unaweza kufanya ikiwa utajiconnect na nguvu ya uwezesho. Kuna hali ambazo ukipita watu wanakuuliza, uliwezaje kuvuka pale? Mambo kama hayo hayatokei hadi pale utakapojiunganisha na nguvu kubwa ya uwezesho. Paulo alipopita nyakati ngumu za kushinda njaa, kupigwa baridi baharini, kukamatwa na kufungwa jela, kupigwa viboko, baadaye anasema sio rahisi kuvumilia yote hayo. Unaweza ukaikana imani, lakini kwa sababu niliyaweza hayo, kwa sababu nilipokea nguvu za uwezesho, basi nikaweza kuyamudu mambo yote, majaribu yote, shida zote. Amini kwamba unaweza. Tunaweza kwa msingi upi? Kwa sababu kuna nguvu ya uwezesho. Wafilipi 4:13 anasema, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa kuwa yupo anayenitia nguvu. Paulo anasema anayaweza mambo yote, na hata wewe unaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu, ukijiconnect na mwenye nguvu. Mambo kama yepi? Paulo alivumilia njaa, Paulo alivumilia mateso, Paulo alivumilia baridi kali baharini, kuharibikiwa na merikebu, misukosuko mingi, dharau, kuteswa, kupigwa, kuonekana hafai, kutemewa mate, kuburuzwa sokoni, fedhea nyingi. Alivumilia hali ya umaskini, akasema katika hali zote, nikiwa nazo, nikiwa sina, ninaweza kumudu hali zote kwa sababu nina nguvu ya uwezesho. Yupo anayeniwezesha. Sikiliza, Paulo aliweza kuvuka hali zote, na wewe je, kwa nini ushindwe? Wewe unaamini nini? Unajua ipo nguvu inaweza kukuwezesha kuvuka mapito unayopitia. Kama unaamini, basi tamka kwa ujasiri tu. Leo sina mambo mengi. Sema tu, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wakisema huwezi, waambie, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Huwezi kujenga gorofa, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Huwezi kusomesha watoto, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Huwezi kuwa na kupata mume mzuri, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Huwezi kuvumilia shida, huwezi kukaa mwaka mmoja huna kazi, miaka 2, 5, 6, 7, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, sio kwa nguvu zangu. Unapoamini nguvu ya uwezesho, ile nguvu inakuja juu yako. Paulo anasema kwa neema ya Mungu nimefanya kazi kubwa kuliko mitume wote. Na wewe unaweza ukasema kwa neema ya Mungu naweza kutenda mambo makubwa kuliko wale watu wanaweza kufikiria. Naweza kufanya mambo mazito. Mbele yako Mungu ameweka mambo mazito, lakini utaweza kuyamudu kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Usiogope, maana ni kwa uwezo wa Mungu, sio kwa uwezo wako. Nguvu ya uwezesho inakuja juu yako. Amini kwamba unaweza. Hakuna jambo la kumshinda Mungu. Sema moyoni mwako, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Unapoamka kitandani, sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ukiwa ofisini, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Unarudi nyumbani, unalala, unafanya jambo hili, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wafundishe watoto wako, ifundishe familia yako, fundisha majirani zako, fundisha marafiki zako, wawe wanakiri nguvu hii kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.